Ya habari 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 tena wa Tanzania. Ya naongea ndugu yenu hapa Bwana Omary. Ukitaka kutupata kwenye YouTube katika chaneli yetu utaandika Omary Online TV. Utaandika Omary Online TV utatupata katika YouTube yetu. Ya nafikiri YouTube yetu hii bado ni changa, akaunti yetu ndio bado tunaianzisha. Ya tutaendelea kujuzana mengi, tutaendelea kupeana fikra za hapa na pale kunako yanayojiri na yanayohusu taifa letu la Tanzania, sababu taifa linauma na hakuna kitu ambacho ni adimu kama taifa. Taifa likiharibika, basi kila kitu kinakuwa kimeharibika. Ya kwa sasa hali inayoendelea katika taifa letu, hasa kwa vipindi hivi ambavyo tunavyokimbilia nyakati za uchaguzi, ya Waswahili wanasema hali haiko shwari kivile. Si kwamba hali haiko shwari tukiwa tuna maana kwamba kuna matatizo labda katika taifa letu, labda amani hakuna. Hapana, hali si shwari inajulikanaga siku zote. Wakati wa nyakati za kukimbilia kwenye uchaguzi huwa kuna kuwaga kuna vurugu za sintofahamu za hapa na pale huwa zinatokea. Lakini mimi ningependa kuwashauri Watanzania pale ambapo wanapokuwa tunaingia katika masala ya uchaguzi, tujitahidi kuwa tunaangalia tunachagua nini. Yaani katika uchaguzi tu tunajifunza kuwa nini tunachoenda kukichagua. Lazima tujifunze kuwa tunakwenda kuwachagua watu ambao wataurudi kuja kusimamia tena haki zetu na kuthamini kuwa sisi ni watu kama wao. Leo hii haki imetoweka katika taifa letu, katiba haiko inatekelezwa, yale ambayo katiba inaamuru yafanyike hayafanywi, na yale katiba inayoyakataza ndio yanafanywa. Hili ni swala la kukaa chini jamani, tuumize vichwa. Hakuna sehemu ambayo inaweza ikawa solution kama kwenye uchaguzi. Wakati wa uchaguzi ndio wakati wa watu kuweza kupata suluhu ya matatizo yanayowakabili katika taifa lao. Hali imekuwa sio shwari. Leo hii ukitokea tu ukisema serikali inafanya mambo ambayo sio mazuri, basi wewe haki yako ni kuuawa au haki yako ni kupotezwa. Lakini badala kusema serikali kwa wananchi kwa nini wanalalamika, hali sio shwari, wakae chini waangalie kwamba wapi tunakosea, tuweze kukaa chini tuweze kujikosoa, lakini hakuna. Mambo yanayopitika ndani ya taifa letu mazito, mashehe wapo na wao kila siku wamekaa kwenye misikiti, kala Allahu Taala, Mungu amesema hivi, Mtume amesema hivi. Lakini leo yako yanatokea kutokea, mashehe wanakaa kimya, hawako wanazungumza chochote kile, wamekaa kimya kabisa kama hawapo. Utafikiri taifa la Tanzania halina shekhe hata mmoja. Mimi ningependa kuwahasa mashehe wa Tanzania, simamieni ukweli, palipo haki izungumzeni haki kama haki. Mtu akiwa anakosea basi mkosoeni bila kujali ni dini gani, ni dhehebu gani, midhali tu yeye ndio kapewa mamlaka ya kukaa pale kuweza kuongoza Watanzania, na nyinyi pia mashehe mkiongozwa, basi mkosoeni mtu. Tunajua kweli dini inatuambia kisasi ni haki. Unaona, kisasi ni haki, lakini sasa tunaangalia hakiwezi kuwa kisasi ni haki kwa mfumo huo, eti labda kwa sababu kuna mashehe wetu waliwahi kuteseka nyakati ambazo zimezoshikwa na utawala umeshikwa na ndugu zetu wa upande wa pili wa Kristo, kwamba eti ndio iwe ni wakati ambao na sisi sasa watu wateseke eti kwa sababu muda huu kashika Muislamu. Mashehe jitokezeni, mashehe natoa wito, acheni kuwa mashehe wa mitandao. Kama wakina Shehe Dr. Sulu wamekuwa ni mashehe wa mitandaoni, wamekuwa ni watu wao kazi yao ni kuwa kama vile yani hawaeleweki, wako huku wako kule, hawaeleweki. Dr. Sule ni mtu ambaye nilikuwa namkubali sana, lakini amekuwa ni mtu ambaye kidogo saizi naona ameingia kwenye mambo ya siasa, ameanza kutupa mwelekeo. Kwa shabikia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Sule wewe ni shahidi, unaijua jinsi ambavyo imevyowatesa Watanzania mpaka kufikia hali kama hizo. Leo mpaka wengine wanakuwa wanakimbia mataifa yao. Tanzania ilikuwa ni taifa katika East Africa lenye amani na ni taifa ambalo linalojulikana wananchi wake hawakimbii kimbii sana, lakini leo hii Watanzania wanakimbia, wanateseka nje ya mataifa ya watu. Kwa hiyo simamieni ukweli, hali irudi kuwa shwari na mambo yaende katika hali ya usawa. Mwenyezi Mungu atatuuliza, Mungu atatuuliza katika hayo.